Naam, ni siku nyingine tena tukikuhabarisha, tukikuletea habari kutoka Limo Media. Okay, kwa siku ya leo habari ambayo tunayo mezani ni hii ya madiwani ambao wamepigana ngumi, watupiana makonde, yani wamezichapa kama mabondia hadharani. Sasa ili uwe unaweza kuzipata habari zetu zote kwa ufasaha, kwa urahisi zaidi, nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii, na kisha itakuja kengele inakuomba uibonyeze pia. Oktoba 3 ilikuwa ni siku ambayo madiwani wote wa manispaa ya Ilala walikutana ili kupiga kura na kumchagua naibu meya wa manispaa hiyo, ambapo walikuwa madiwani wa vyama tofauti wakiwemo ya Chama cha Mapinduzi CCM, Chadema, CUF na kadhalika. Madiwani waliweza kupiga kura zao vizuri pakiwa na amani kabisa. Baada ya kupiga kura, madiwani walisubiri wakati wa mshindi kutangazwa, na baadaye kidogo mkurugenzi wa uchaguzi alimtangaza diwani ambaye ni mgombea toka Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Omari Kumbilamoto kuwa ndio mshindi kwa kura 27 kwa 25. Baada ya mkurugenzi kutangaza hilo, ndipo madiwani toka vyama vya upinzani vya Chadema na CUF walipopinga matokeo hayo, na ndiyo sababu ya pale kugeuka uwanja wa masumbwi na madiwani hao kuanza kupigana ovyo hadharani bila uoga. Tumsikilize hapa diwani wa CUF Adam Rajab ambaye alikuwa mgombea wa nafasi ya unaibu meya kupitia tiketi ya CUF alichokisema.
Kwa kweli hakuna siku ambayo nimegundua mengi kama leo. Tumeingia kwenye masuala mazima ya uchaguzi wa kuhesabu zile kura zetu. Kilichofanyika kwamba kura zangu mimi ni 27, kura za CCM ni 25, lakini wao wakadai kwamba hapana, kura za CCM ndio 27, za kwako 25, na mimi ninazo kura zangu. CCM anazo kura zake kupitia mdali, kupitia afisa wa nani yule wa ule msimamizi wa uchaguzi. Tukasema tusigombane, box ni hili, hesabu kura moja baada ya nyingine ili tujiridhishe. Wameingia askari, tukawaambia hakuna shida, box ni hilo, tuhesabu kura moja baada ya nyingine, alafu tutaona mshindi ni nani. Limekuwa ni jambo ambalo sio kubalika, watu hawataki, wameng'ang'ania hizo kura, Omari ndio kashinda, twendeni tukatangaze. Alafu anakuja jeshi la polisi. Najua kwamba wao jukumu lao ni kusimamia amani na utulivu wa wananchi wetu. Leo tuko hapa, wao ndio wanakuwa ni chanzo cha vurugu. Yaani polisi anashindwa kuwa na akili ya kujua hapa ukweli uko wapi. Lazima nisimamie ukweli. Ni polisi wa aina gani tuliokuwa nao kwenye nchi yetu Tanzania? Kwa kweli nimesikitika kwa vitendo vilivyofanyika leo, ni vitendo vya kihuni na nilikuwa nasimuliwa na hadisiwa. Leo nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu vilivyofanyika vile kihuni. Mimi wa ushindi siukubali, na kwa sababu ni naibu meya, tutaenda kwa ajili ya watu wetu. Lakini ukweli wa mambo kwamba siwezi kuridhika na uchaguzi. Lakini kama yeye amempa naibu meya, mimi nina maisha yangu, nina wake zangu, najua maisha yanakwendaje, watoto wanasoma, siwezi sana kuathirika na hili. Lakini kilichofanyika ni kitendo kibovu na cha hovyo. Kwa kweli lazima tujipange upya katika masuala ya demokrasia katika nchi ya Tanzania, kwa sababu demokrasi, yoyote atakayeshinda apewe kile alichoshinda.
Huyo alikuwa mgombea wa unaibu meya kupitia CUF. Na kama tunavyojua, swala lolote la kiserikali tunaamini kuwa lazima kuwe na waandishi wa habari wa serikali na waandishi binafsi, ambapo baada ya tukio iliaminika habari, picha na video zitasambaa kote nchini. Hivyo tunaamini swala kubwa kama la kumtafuta naibu meya lazima lingefika kwa Mheshimiwa Rais, na madiwani walikuwa wanafahamu hilo. Anyway, baada ya hili watu wengi na Watanzania wengi wametaka kusikia kauli ya rais kuhusu hili. Sisi tunasema tusubiri tuone sehemu inayohusika na nidhamu ya madiwani itakavyofanya au itafanya lipi, au kama ni serikali kuu na kadhalika. Tusubiri maamuzi yao na tuweze kujionea ni kipi ambacho kitaendelea juu ya swala hili. Na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unaweza kuniachia komenti yako hapa chini, mimi nitaisoma na nitaweza kwenda kuifanyia kazi. Usisahau pia kulike na kusubscribe ili uweze kwenda kupata habari zote ambazo zinatokea hapa hapa Limo Media. Niliyekuletea habari hii ninaitwa Irene Munuo toka Limo Media. Asanteni sana na endelea kuwa nasi.